Sasa Mati ameshakunywa vidonge. Je, tumempoteza au hatujampoteza? E bwana, kwa kuwa shabiki mzuri sana dunia ambayo una shauku ya kwenda kuona ni nini hasa ambacho kinaenda kutokea huko mbele, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa. Tazama chini ya video hii hapa hivi kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, alafu baada hapo like video, kisha kwenye comment section utanipa majibu juu ya kila ambacho mimi nataka nikuulize mwisho wa hii video. Bila shaka wengi tumeona kila ambacho kinazidi kuendelea, huku wasiwasi mkubwa ukiwa juu ya usalama wa maisha ya Mati. Mpaka tulipofikia ni dhahiri kabisa kwamba kuna mawili, Mati kupona au kutokupona. Sasa ukiangalia ni kwamba tuliweza kuona ameweza kumeza vidonge, hatujui hasa amemeza vidonge akiwa na lengo gani, kutaka kujiua au kutaka kuzimia ili mwisho wa siku apoteze mawazo au vipi. Lakini ukiangalia muda huo huo rafiki yake kwa maana ya Catherine, tuweza kuona unafiki wake ameweza kudhihirisha wazi kabisa na kuonyesha kwamba yeye ni mnafiki Pro Max, kwa maana ameweza kucheka na kufurahi sana. Inaonekana kwamba ni moja kitu ambacho alikuwa anakisubiri kwa hamu sana kije kuweza kutokea siku moja ili aweze kuja kufurahi, na kweli alichokuwa anakiombea kimetokea, na mpaka ameweza kuona yeye anaamini kwamba kile kilichomtokea Mati ni maombi yake yametimia. Anaamini mizimu ya mababu zake imemsaidia kwa sababu juu ya kilio ambacho aliwahi kulia. Naamini wengi tunakumbuka alilia sana na kusema kwamba Mati, wewe ulikuwa ni unaniambia kwamba hutaki kabisa wanaume, hutaki kuwa kwenye mahusiano, kwa nini leo hii umempokonya mama nyanya wangu? So inaonekana kwamba anaamini kilio ambacho alikuwa anakilia hatimaye kimeweza kujibiwa na mizimu ya kwao, na ndio maana leo hii Mati anaweza kukutana na kubwa kuliko kitu ambacho kwa upande wake anaona kabisa kwamba ni nafasi ambayo sasa anaweza akaitumia ipasavyo kuweza kutengeneza kile kitu ambacho alikuwa anakitaka, na anaona kabisa kwamba this time ni wakati wake sasa wa kuweza kwenda kutafuta namna ya kumpata Manyanya ili aweze kuenjoy zaidi, kwa sababu anaamini kwamba kwa sasa hivi Manyanya yuko free, bila kujua kwamba kumbe huyu ni mume wa mtu, na sio tu aliachana na Mati kwa kujitakia au kwamba Manyanya alijitakia, bali tu ni tunaweza tukasema kwamba ni driving force ambayo ilitoka kwa wazazi wa Manyanya. Lakini kwa inavyoonekana ni dhahiri kabisa kwamba sioni dalili za Manyanya kuweza kumrudia Mati. Hicho ndio kitu ambacho kinaonekana mpaka sasa hivi. Kwa akili yake ya kawaida sioni kama kuna dalili hizo, lakini wengi zaidi ni kama vile wanaona kwamba ndugu zake na Mati kama vile wamejipotezea hili swala, lakini shangazi achana naye kabisa. Huyu shangazi yake na Mati ni moja ya watu ambao mpaka sasa hivi kama unaona hapo kimya, basi ujue kwamba kuna sheria inatungwa katika kichwa chake. Yaani kiufupi ni kwamba ana mpango kazi mzito sana ambao anakuja nao, ambao huu ni kubwa kuliko. Yaani kiufupi nikifikiria juu ya kile kitu ambacho anaweza kuwa anakiwaza na shangazi yake na Mati, namuonea huruma sana Manyanya, kwa sababu naona ni moja ya watu ambao wanaenda kukutana na mazito sana, ambao pengine kama hatakuwa makini basi huenda tukaenda kushuhudia mambo mengine kabisa. Sasa mpaka sasa hivi Violet tunaona amepewa ule uhuru wa kwamba asifanye kama vile ni mtu fulani hivi ambaye anafukuzwa, yani anakwenda mbio mbio kama vile mtumwa. Of course kweli alichokuwa anakifanya ni kwamba alikuwa anataka kumfurahisha Manyanya, lakini naamini sasa hivi atakuwa huru zaidi kufanya kitu comfortably, kwa sababu ameshapewa uhuru wa kwamba itabidi awe comfortable anapokuwa anafanya kitu, sio kukimbia kwa sababu anaogopa akidelay kidogo basi inaweza likatokea lolote la kutokea. So kwa Violet mambo ni mazuri, ila kwa upande sasa wa Matrida huku nako ndiko ambako moto unawaka. Sijui kama mamake na Matrida ana lolote la kusema, maskini ya Mungu, lakini naamini kabisa kwamba kwa mara nyingine tena huyu Catherine atarudi kwa rafiki yake Mati. Lakini shida ni kwamba Mati mpaka sasa hivi hatujui atakuwa kama ni mzima au vipi, ila kama akiwa mzima, maana yake ni kwamba Catherine atarudi kwa Mati kwa ajili ya kwenda kuangalia sasa kwamba rafiki yake anaendelea na hali gani, nini kimemkuta, na je, tunaweza kusema kwamba mawazo yake ama maamuzi yake baada ya kilichotokea ni yapi. Lengo la Kathy kufanya hivi, atakuwa anataka kupata picha halisi ya kwamba sasa yeye apitie njia gani ili aweze kufanikiwa katika kile ambacho anakifaitia, kwa sababu lengo lake kubwa tunafahamu kwamba ni kwenda kumpata Manyanya. Kwa hiyo atakachoenda kukifanya ni kwamba anaenda kwa Mati ili kuweza kuulizia aone Mati bado ana mpango na Manyanya. Kama Mati hayuko na mpango na Manyanya, maana yake yeye Catherine aweze kuingilia kati na aweze kwenda kumfuata Manyanya ili aweze kumwelezea. Lakini shida nyingine ni kwamba yeye Catherine atampatia wapi Manyanya? Kwa sababu ukiangalia Tangu ile siku alivyoweza kuchambwa wakati Manyanya alivyokuwa amesimama na Mati, alivyokuwa amekaa na Mati nyumbani kwa Mati kule, tunaweza kuona kwamba Kathy hakuwahi kurudia tena. Sijui hata kama anaamini kwamba hiyo namba yake ya Manyanya haipatikani tena. Sasa kilichopo sasa hivi anachoamini ni kwamba Manyanya ni wa kwake, yaani kwamba liwalo na liwe, lakini Manyanya ni mali yake. Sasa anaamini kwenye hamna, kwa sababu ukiangalia yeye anafikiria kwamba Manyanya ni wa kwake katika kipindi ambacho hana uhakika kwanza atampateje Manyanya, hajui ataanzia wapi ataishia wapi, na anakumbuka kabisa kwamba mwanzoni Manyanya alikuwa amemkataa kabisa. So maana yake sijui awamu hii anajua kwamba Manyanya ataenda kumkubaliaje, ikiwa anajua kabisa kwamba Manyanya ni mgumu kiasi kwamba unavyoenda kwa Manyanya lazima utumie akili nyingi sana kuweza kumshawishi. Lakini tukirudi kidogo upande wa Mdeme, of course tumeweza kuona kwamba sijui mke wake anavumilia nini na anajiamini nini, kwa sababu ukiangalia haonyeshi zile dalili za kukasirika na kuonyesha kwamba hawa walioweza kuwakuta pale walikuwa ni michepuko. Yaani inaonekana hata kama anaumia, haionyeshi kwanza dalili za kuumia. Sijui niseme kwamba kazoea maisha au anachukulia namna gani. Huenda tunaweza tukasema kwamba Mdeme ni sababu kubwa sana ya mke wake, hata kama akija kuonekana ni muhuni, Mdeme anaweza kuwa ni sababu, kwa sababu kwa yale mazingira aliyoyatengeneza, kuanzia jinsi alivyomfanya mke wake, analeta wanawake bila kujali kwamba mke wangu anaweza kuja, na hata mke wake anavyoona, tunaweza kuona hali halisi, jamaa anacheka tu na kufurahia, yani haonyeshi ule uoga wa kwamba mke wangu apewe heshima yake kwa sababu yeye ni mama mwenye nyumba, lakini bado mambo yamekuwa ni magumu zaidi. Sasa sijui hasa Mdeme anafikiria kitu gani na anawaza kwamba pengine mwisho ama hatima ndoa yake ni ipi. Anyways, mimi nataka kupata maoni yako juu ya kitu kimoja. E bwana, tumempoteza Mati au bado tuko naye? Nachotaka ni comment yako kwamba itakuja kutokea siku moja kweli Mati atapata furaha ile ambayo alikuwa anaipata kwa Manyanya. Sidhani, lakini mimi nachotaka ni comment yako mwenyewe, lakini pia hapo chini ukituambia kabisa kwamba wewe ni team nani, tuambie kwenye comment section. Ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe.